الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1440, katika darsa ya risala Muqaddimatun fi Tajwid, tajaribu leo biidhnillahi taala kumalizia hukumu ya mwisho katika ahkam za nun as-sakina wa tanwin, nao ni hukumu ya al-ikhfa. قال رحمه الله تعالى: الحكم الرابع الإخفاء، وهو لغة الستر. حكم ينني الإخفاء، na katika lugha al-ikhfa ni kustiri kitu kikafichika, kufunika kile kitu na kukistiri kikafichika. Wastilahan النطق بحرف بصفة بين الإظهار والإدغام، ni kutamka herufi kwa sifa ambayo iko baina ya idhar na idgham, yani sio idhar wala sio idgham, iko kati na kati. Arin ani tashdidi, kadhalika bila ya kuwekwa shadda katika herufi inayofuata kama ilivyo katika nini idgham. Kwa mfano, ma'a baqa'i al-ghunna fi al-harf al-awwal, pamoja na kubakia ghunna katika herufi ya mwanzo. Herufi ya mwanzo nini? An-nun as-sakina au at-tanwin, ghunna yabakia pale pale. Qala wa hurufuhu 15, na herufi zake ni 15. Yajma'uha الحرف الأول من كل كلمة في البيت التالي. نهو أبيتني والجمزوري رحمه الله تعالى. Ukitizama huu ubeti, kila neno herufi ya mwanzo ni katika herufi za ikhfa. Sif dha thana kam jada shakhsun qad sama, dum tayyiban zid fi tuqan dha zaliman. Sif dha thana, صف نصاد، ذا نذال، ثنا ثاء، كم كاف، جاد جيم، شخص شين، قد نقاف، سما نسين، دم دال، طيبا نطاء، زد زاي، في فاء، تقى تاء، ضع ني ضاد، نظالما نضاء. Kiufupi, ukiangalia hurufu al-idhhar, kisha huruf al-idgham, kisha harfu moja ya iqlab, ukiziondoa zile zinazobakia ndiyo huruf al-ikhfa. Kwa zinazobakia ndiyo hurufu al-ikhfa: الصاد والذال والثاء والكاف والجيم والشين والقاف والسين والدال والطاء والزاي. Hapa imeandikwa zai, zai ni ya peke yake, والفاء والتاء والضاد والظاء. طيب, nimezitaja zote hizi pamoja na kuwa ni nyingi 15, lakini mtu akifahamu moja ama mbili yamtosheleza kufahamu zilizobakia, kwa sababu kaida ni ile ile moja. Nun sakina au tanwin, tanwin tumesema nini? Fathatain, kasratain, dhammatain.
Ikija mbele yake harf min hurufi al-ikhfa, basi itabeba hukumu ya nini? Ya ikhfa. Na hukumu ya ikhfa ni kuwa uitamke ile herufi ambayo ni nun ama katika tanwin kwa sifa ambayo iko baina ya idhhar na idgham, pamoja na kubakia ghunna katika herufi ya mwanzo, afwan ile herufi inayofuata waitaja baina baina, pamoja na kubakia ghunna, kisha ndiyo uende kwenye herufi inayofuata bila ya kuweka nini shadda. Maana ukienda kwenye herufi inayofuata hautii tashdid ndani yake. An-nutqu biharfin بصفة بين الإظهار والإدغام عار عن التشديد مع بقاء الغنة في الحرف الأول. حرف الأول نيني؟ نون ساكنة أو التنوين. Tukija kwenye mfano ili tuelewe zaidi, harfi ya sad hapa akaweka katika jedwali ma'a nun sakina fi kalimatin na pia fi kalimataini. Sad, mfano wa kwanza aliyotaja yansurukum, na katika kalima mbili walaman sabara. Tunapoitamka al-ikhfa itakuwa kwa namna hii, yansurukum, kwa namna hiyo. Ile au ulimi wako hauendi katika ile herufi, unabakia katikati. Kinachotajwa hapa ni ghunna, kisha ndio uenda kwenye nini ile harfu. Kwa hivyo sio yansur, yansurukum, ile ghunna ndio inatakana isikike. Wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Wala man sabara rihan sarsara, rihan sarsara. Hii ni katika tanwin. Dhal, rusulan mubashirin wa mundhirin, mundhirin, namna hiyo. Min dhikrin sira'an dhalika. Tha, manthur min thamara. Ingawa mtu achunge kufanya ishbaa, yani akaishibisha ile mpaka ikawa kama ambaye ni wao. Kivipi? Kama kwa mfano tuchukue hii tanwin jami'an thumma, mfano fanye kama hivyo jami'an jami'an, hiyo sasa utakuwa ongeza vitu vyako. Kwa hivyo uende tu taratibu tu namna jami'an thumma kaf yankuthun min kulli wa'adan kafaru jim anjaynakum, wala sio anjayna, usharuka kwenye nini jim kabla, la ni anjaynakum, kisha ndio kwenye nini, kwenye jim, kwenye jim. In jaakum fasabrun jamil. Wengine utaja jim anjainakum, hii pia yatamkwa hivyo, lakini Allahu a'lam, sioni kama iko sawa. Na hata ukiitamka pia waiona injaakum, ya alladhina amanu inja. Mshasikia Waarabu wakisoma hivyo, ambao lugha yao mshawasikia wakisoma hivi, ama wale qurra wanaojulikana kama mfano wa Al-Minshawi ama Abdul Basit ama Sheikh Muhammad Ayub rahmatullahi alayhim ama Sheikh Al-Hudhaifi, ni qurra ambao julikana ni qurra, Sheikh Abdullah Basfar, Sikilizeni hao qurra wote utasikia jim waitamka jim, sio mujrimin, nasoma mujrimin. Shin yanshur lakum liman shaa alimun shar'a. Qaf yanqalibun ولئن قلت سميع قريب. سين من سأته أن سيكون عظيم سماعون. دال أندادا. Na hapa pia tunakosa ambalo mara nyingi sisi tulitamka, tumsikia mtu asema nini? Dada. Ndo dada sasa wetu, shakuwa ni dada sasa. Hili tamko pia la tamko kwetu namna hii. Mtu akitamka hivi huwa yatoka haitoki sawa. Ama atamke taa kwenye taa, hiyo tutakuja kuhitaji huko mbele. Min dabba, sio min dabba, si dabba, ni da, dal, sio da, sawa. Qinwanu daniya, wala sio qinwanu daniya. Lam naj'al al-ardha mihada wal jibala autada. Hii sasa yageuka ya wasi Kiarabu, wallahu almusta'an. Ta yantiqun min tin sa'idan tayyiba. Sai فأنزلنا فإن زللتم katika tanwin يومئذ زرقا. فاي فا انفروا وإن فاتكم خالدا فيها. تا منتهون فهل أنتم منتهون. Ni ta, sio ta, sio ta. Na aya ukisoma ina taa nyingi yatoka sauti nyingine sio mzuri hivyo. Qalu tallahi tafta'u tadhkuru yusufa hatta takuna haradan au takuna do. Hizi zaumiza masikio. Kwa usitamke hivyo, ni ta sio ta. Ta ta ni Kiswahili, Kiarabu ni ta. Tujibidiishe katika kutamka herufi za Kiarabu kama zilivyotamkwa, tusiharibu. Na wazungumzaji wa Kiswahili wa upande huu wanaozungumza Kiswahili cha Mvita wana bahati, manake mara nyingi herufi zao zimefanana kiasi fulani na Kiarabu. Hata hii taa wasema taa, sio? Na taa ni samaki, sio? Samaki wa taa. Lakini taa ni hii taa. Hata Kiswahili pia kuna tofauti baina ya taa na taa. Mtu akisema taa utaeleweka kwa kusudia yule samaki ambaye anamkia ule watumika kama wakati mwingine kiboko. Mkia wa taa wasema, hausemi mkia wa taa. Mkia wa taa itakuwa ni taa ina mkia na haina mkia. Kwa hivyo unapotamka taa, tamka ni taa, sio taa. Na nimeonyesha huu mfano katika surati Yusuf mara nyingi, na watajia huu mfano kwa sababu ina taa nyingi, na ukitamka utaona. Ndio sasa ule mfano waja tena, alam naj'alil arda mihada waljibala autada, yazidi kuharibu ikiwa itachanganya tena na da na ta. Sasa hapo yaharibu hata matamshi. Dhad mandud wa man dhalla qauman dallin. Na dad ni katika hurufu al-isti'la, hiyo mahali pengine.
Dha, unzuru, min dhahir, dhillan dhalila. Mmeziona hizo sio? Tayib, tuingie kwenye, na naweza kusema kuwa ikiwa kuna hukumu ambayo iko mara nyingi sana katika Qur'an, miongoni mwa hukumu ambayo iko mara nyingi ni ya ikhfa, maanake herufi zake ni nyingi sana, kwa mtaikuta mara nyingi katika kisomo unaposoma Qur'an. Kwa sura gani? Al-Asr. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Naam, kwa haraka haraka kuna hukumu ya leo tuliosoma hapa. Tafadhali. Innal insana, ha? Kuna nun sakina imepatwa na nini? Na sin. Na sin katika huruf al-ikhfa. Kwa hivyo hukumu hapo itakuwa nini? Ikhfa. Itasomwa vipi? Innal insana. Sawa, barakallahu fik. Kuna mwingine? Naam, hakuna. Songe mbele. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul likulli humazatin lumazah. Alladhi jama'a malan wa'addadahu. Yahsabu anna malahu akhladahu. Kalla layunbadhanna fil hutamah. Wama adraka mal hutamah. Narullahi al-muqadah التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. Hapa napendelea mutoe ahkam pamoja na zile tuliotangulia kuzitaja, kuanzia idhar, tukaja idgham, tukaja iqlab, kisha tukaja ikhfa. Kwa hivyo naomba ukitaja utaje tukianza kuanzia aya ya mwanzo kabisa. Wailul likulli humazatil lumaza. Abadhar asema humazatil lumaza, lakini wewe umesonga mbele kidogo, bado uko nyuma umeruka. Wailul likulli, hukumu gani? Idgham bighairi ghunna. Kwa nini? Kwa nini wamesema ni idgham bighairi ghunna? Kuna la, yani wewe hii kwa nini hapa wailul likulli? Kwa nini umesema hii? Kuna tanwin mbele yake, kuna nini?
Kuna lam, na lam ni katika huruf al-idgham bighairi ghunna, sio? Naam. Ya pili humazatil lumaza. Naam. Ukieleza hata kabla sijakuuliza, eleza kila kitu. Nimesema hivyo kwa sababu hii, ili tujue kweli umeelewa. Naam. Kuna kasratain, baada yake kuna nini? Lam. Hukumu yake nini? Idgham bighairi ghunna. Barakallahu fik. Naam. Alladhi jamaa malan wa'ad. Hapa nataka kutoa tambihi ya kosa ambalo baadhi yetu tulifanya katika neno jamaa. Ukiona katika Qur'an haraka tatu zimefuatana zote ni sawa, chunga sana wakati wasoma. Ni lazima kila haraka uipe haki yake. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu utawasikia sema alladhi jamaa mala jamaa malan, ili kosa lafanyika mara nyingi. Sawa sawa ni kuwa kila haraka uhitaji peke yake. Alladhi jamaa malan wa addada. Tena ikiwa haraka zote tatu ni fatha, moja, mbili, tatu, chunga sana wakati wasoma. Mara nyingi watu wengi ile ya tatu wafanya nini? Waimiza. Kwa hivyo itamke vile ilivyo. Tayib, kuna hukumu gani hapa? Naam, tafadhali. Idgham wapi? Malan wa addada, jieleze. Fathatain na waw, idgham gani? Bighunna. Barakallahu fik, Allah yahfadhak, jazakallahu khairan ya Muadh. Naam, mwingine tafadhali. Hatujafika huko, tukwa hii mwanzo. Yahsabu anna malahu akhlada. Ikiwa kuna ndio tuende mbele. Naam. Kuna kitu hapo? Sasa tuende mbele. Kalla la yumbadhanna fil hutama. Naam. Upande huu sijasikia kitu huko. Kimya kabisa huko. Naam. Kuna nini? Iqlabi kwa wapi? La yumbadhanna. Umejuaje? Nun sakina baada yake kuna nini? Ba, barakallahu fik. Naam, mwingine? Walid, kuna kitu hapa uona? Tupe. Hakuna. Una hakika? Twende mbele. Wama adraka mal hutama. Naam. Abahiri yuko wapi? Tuambie kuna kitu hapo? Hamna. Narullahi almuqada. Naam. Mpemba. Kuna kitu hapo? Hamna. Hamna kitu. Twende mbele. Allati tattali'u 'ala al-af'ida. Huku semaje? Hamna. Aba Hudhaifa sema iko ama hamna. Haya, tumefika wapi? Allati tattali'u innaha 'alayhim musa, sio innaha 'alayhim muqsada. Naam, tafadhali. Kuna ikhfa asema hapa katika muqsadatun fi, kuna ikhfa. Barakallahu fik. Kuna ikhfa hapa kwa nini? Dhammatain baada yake kuna fa, sio? Na fa ni katika hurufu al-ikhfa. Naam, fi amadin mumaddada. Kwako wito. Unaona kitu hapo? Ha? Kuna watu wengine wajua ile somo la tajwid walifanya kama physics vile, ama kama sijui mathematics, yani gumu. Sasa kuna kitu gani kigumu hapo? Naona wako kimya, shingo zainamishwa kama zataka kuingia chini hivi. Na kuona mimi, wewe jua kitu kimoja, hata usijiingize chini hivi. Na waona nyote hapa nilipokaa. Naam, kwako. Sasa mwanzo yuko mbele yangu kabisa. Unaona nini hapa? Nini? Wapi? Watu waambie ikhfa, tunajua fani hukumu iko wapi? Asema fi amadim mumaddada, kuna ikhfa hapa. Jamani, kuna ikhfa hapa. Amadim mumaddada ni ikhfa hiyo. Na kuna wengine wanakubaliana na yeye, sio? Nani akubaliana na yeye? Msambweni, kubaliana na yeye? Amekataa. Tuambie wewe basi.
Ikiwa amekosea wewe sema. Kuna hukumu gani hapo? Ha? Idgham. Idgham iko wapi? Amadim mumaddada. Kwa nini idgham? Kuna tanwin alafu baada ya tanwin kuna nini? Kuna sasa waiogopa hiyo mim huioni? Baada ya tanwin kuna mim, sio? Mashaallah, kuna mim. Kwa hivyo mim ni katika huruf al-idgham. Wasijua hurufu al-idgham. Kuna neno ukisoma usitaja zote. Neno gani? Ha? Yarmaluna, sawa? Ili usisahau hurufu al-idgham ziko katika neno yarmaluna. Umeelewa habibi? Umeelewa? Mashaallah. Na basi wewe tupe nyingine hapo. Yeye huyu. Komboa. Kuna hukumu nyingine hapo? Asema hakuna. Abahira atakwambia. Kuna iqlab iko wapi? Achanganya basi tusikie. Mashaallah, barakallahu fik. Asema mwisho kabisa kuna iqlab, kwa sababu kuna kasratain hapa, mumaddadatin, kisha mbele yake kuna bismillah. Ukichanganya utasoma nini? Fi amadin mumaddadatin bismillah. Kwa hivyo hapo itakuwa hukumu gani? Al-iqlab. Fahimtum ya ikhwani? طيب, kwa wale ambao hawajaelewa hapa ndio mwisho wake hizi ahkam nun sakin na tanwin. Tafuta mtu afanye murajaa na wewe kuanzia mwanzo mpaka pale ulipofikia inshallah, ili uzishike hizi ahkam. La muhimu zaidi ni kutabikisha unaposoma Qur'an. Na kitu gani kitakusaidia wewe kutabikisha? Mwanzo, ikiwa waweza kupata mwalimu anayefundisha Qur'an, anayefahamu ahkam tajwid, huyo utakwenda kusoma kwake akukosoe ikiwa utakosea. Kadhalika, katika njia nzuri ambayo waweza kutumia ya kisasa ni kusikiliza Qur'an zile, kama kwa mfano Manshawi ma'al atfal, ama kuna mmoja aitwa Khalifa Tunaiji, jina kama hilo, Khalifa Tunaiji, pia huyo yuwasoma ma'al atfal. Weka juzu amma pole pole, sikiliza. Wakisoma wale watoto, si watoto kweli, ni kompyuta tu yafanya sauti ya mtu mzima na mtoto kama waitikia. Kwa hiyo wewe chukua ile, sikiliza wewe, wakisoma wale watoto wale, ile sauti ya watoto, na wewe pia soma na wao, kisha ujiangalie, je, naenda na wao sawa sawa? Ukijiona watangulia ujue wasoma makosa, ukijiona uko nyuma pia makosa. Nenda na wao sawa sawa. Utaona baada ya muda biidhnillahi taala utaanza kusoma vizuri. Na zaidi ni lazima upate mwalimu akukosoe, lazima upate mwalimu akukosoe. Kwa hivyo haitoshelezi kusikiliza peke yake, ile ni ya kuzidisha, na ikiwa hakuna njia nyingine. Lakini zaidi ni tafuta mtu anayejua kusoma Qur'an kwa ahkam tajwid, usome kwa ahkam at-tajwid, hata kama kila siku nusu safha tu yatosha, lakini soma polepole, utatengeza. Hauwezi kutengeza mdomo wako kusoma sawa sawa na ulimi wako kwa siku moja ama mbili, au kwa kusoma risala kama hii ya tajwid mpaka mwisho, ukimaliza basi imesha kuwa mutqin. La, hili ni jambo ambalo linachukua umri, pole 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 mpaka utafika biidhnillahi taala. Na ukisikiliza, sikiliza qurra ambao wasoma na ahkam tajwid, ikiwa wataka kujifundisha. Wakati mwingine unataka kupumzisha kichwa chako wewe, basi sikiliza yule qari ambaye yakupumzisha wewe roho yako, msikiliza sauti yake ni mzuri, sawa. Lakini tukizungumzia katika kusoma, katika qurra ambao walimu wengi waliotufundisha watu nasihi sana kuwasikiliza, naweza kutaja mfano watano: Khalil al-Husari rahimahullah, kadhalika al-Manshawi Muhammad Siddiq al-Manshawi, Muhammad Ayub rahmatullahi ta'ala alayhim, Al-Hudhaifi hafidhahullah ambaye yuko hai mpaka leo, katika sia tarawiha ile yake ya studio ile, sikiliza makini. Kadhalika Abdul Basit pia katika wale wanaosoma na ahkam at-tajwid, si ile mujawad ile ya kuburuta, anao qiraa ya kawaida hivi, sikiliza ile. Kadhalika katika qurra ambao wanasihi Yani mashayikh wa tajwid kuwasikiliza. Mbali na hawa fikiri kuna ama ni watano tayari nishataja. Haya tosha, au watano nimemtaja Khalil al-Husari, Muhammad Siddiq al-Manshawi, Abdul Basit Abdul Samad, Muhammad Ayub na Ali al-Hudhaifi rahmatullahi ta'ala ala al-mayitin, rahimallahu man mata minhum wa hafidha al-ahya. Na aliyekuwa hai katika hao watano ni mmoja pekee yake, Sheikh Ali al-Hudhaifi hafidhahu Allah ta'ala, ambaye ni imamu wa Masjid an-Nabawi. Sikiliza hawa biidhnillahi ta'ala, na wako wengi leo, qurra ni wengi. Mimi nitaja wale ambao wa zamani, wale ambao sisi tunajua wa zamani. Sasa hivi kila ukifungua mpya mwingine ameingia, mwingine ameingia. Allahu aalam, nyinyi mwajua zaidi. Lakini hawa ni katika wale ambao waliwahi kusoma kwa ajili ya kufundisha. Bimaana Muhammad Ayub kwa mfano rahmatullahi alayhi anao tarawih, lakini anayo aliyorekodi kwa ajili ya kufundisha. Al-Hudhaifi kadhalika. Al-Manshawi mwanzo ndio imeenea zaidi yake, Al-Manshawi ma al-atfal. Kadhalika Khalil al-Husari ana qiraa zote waweza kumsikiliza. Kadhalika Abdul Basit Abdul Samad, wote hao walisoma katika studio wakarekodi kwa ajili ya kusomesha watu. Kwa hivyo sikiliza makini, chagua yule ambaye yakupendezea katika hawa, msikilize, na biidhnillahi ta'ala utajiona polepole waanza kurekebisha kisomo chako. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.